Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ni siku nzuri, siku poa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, ikiwa ni Jumatatu poa kabisa ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini kisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. As usual kwenye entertainment leo hii kupitia E-Trending na kusogezea story ambazo zina trend. Leo hii ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo imetrend sana siku ya leo na inaendelea kutrend ni issue nzima ya bidada mwigizaji wa filamu Tanzania WEMA SEPETU kuachiwa kwa dhamana kutokana na kesi ambayo imekuwa ikimkabili. WEMA SEPETU leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia kwa dhamana baada ya kusota lumande kwa takribani siku 7 toka Jumatatu iliyopita mpaka leo hii siku 7 zimefika, na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia kwa dhamana na imempa onyo kwamba asirudie tena tabia ya kudharau mahakama, kwa sababu WEMA SEPETU anakabiliwa na kesi ya kusambaza video za faragha zile akiwa na mpenzi wake, lakini inaonekana kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya wakati wa mwendelezo wa kesi hiyo. Mahakama ikaamua kumweka kidogo ndani kwa muda wa siku 7 na leo hii amepewa dhamana, lakini kesi yake bado inaendelea. So ni moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko ukiangalia vizuri na kwenye website mbalimbali za burudani Tanzania. Issue ya bidada WEMA SEPETU kuachiwa kwa dhamana leo hii tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019. Story nyingine ambayo niko nayo leo hii kwenye E-Trending ya Rick Media ni story ambayo inamhusu bidada NANDY, the African Princess. Bana NANDY siku ya jana amemkabidhi zawadi ya gari kameramani wake anayefahamika kwa jina la Alisa. NANDY amemkabidhi zawadi ya gari aina ya Crown katika birthday ya jamaa huyo. Ilikuwa ni kumbukumbu ya mwezi na tarehe, mfanano wa mwezi na tarehe ya kuzaliwa kwa mpiga picha huyo wa NANDY anayefahamika kwa jina la Alisa, na katika siku hiyo NANDY akaamua kumkabidhi zawadi ya gari. Jamaa anatoa machozi, ni surprise najua, sio kitu kidogo mtu kukabidhi gari katika maisha haya ambayo ya mzee Magu, ya Anko Magu kama tunavyosema, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho NANDY kakifanya kwa kamera ya mani wake. Na pengine NANDY akawa na mkwanja wa kutosha, kwa sababu kumpa mtu zawadi ya gari sio kitu kidogo najua, mpaka akaamua kumpa zawadi ya gari yenye zaidi ya thamani ya milioni 10 ni kitu kikubwa sana. Anajiunga na kuwa kati ya wasanii ambao wanawajali makameramani wao. DIAMOND alimpa zawadi ya gari kameramani wake anayefahamika kwa jina la Lukamba. So NANDY amepita kwenye nyayo za DIAMONDPLATNUMZ kwenye kutoa zawadi za magari katika siku za birthday. Pengine na manager naye ategemee muda wowote bana atapewa gari kutoka kwa NANDY. Bwana, hizo ndo story ambazo nimekusogezea kupitia E-Trending ya Rick Media. Stay with us, stay connected with us kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.